العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وقدوتنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، فجزاه الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Ma maudhuu khutbatina alyawma, nini maudhuu ya khutba yetu ya siku ya leo? Biidhnillahi tabaraka wa taala sawfa natakallam au sanaishu maa hadithin wahidin min ahadithi almustafa. Akituwezesha Allah tutaishi pamoja na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi hii ndiyo zawadi nimekufungashieni siku ya leo. Ipokee hadithi hii iliyotoka katika kinywa tahara, iweke katika uvungu wa moyo wako, kisha nenda ukaifanyie kazi, na tija itapatikana kwa taufiki yake Mola wetu. Hadithu alladhi akhrajahu al-Imamu Abu Daud, ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi katika kitabu chake, ni hadithi nambari 4134. Walidhalika Imamu Tirmidhi naye vile vile ameipitisha katika sunani yake hadithi nambari 1566.
Al-Imamu Ahmad naye akaipitisha katika musnadi wake hadithi nambari 6733. Walidhalika Sheikhuna al-Jalil Nasiruddin Muhammad Al-Albani rahimahullah naye akaipitisha hadithi hii katika kitabu chake cha Sahihul Jami' hadithi nambari 5444, hadithi inayotoka katika masahaba watukufu. Kwanza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ameipokea hadithi hii. Abdullah ibn Amr ibn al-As naye vile vile ameipokea hadithi hii. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah naye vile vile ameipokea hadithi hii. Ungana nami ndugu yangu Muislamu usikie mafundisho yaliyotoka kwa mtume wetu Muhammad. Airuni adhanan wa'iyatan wa quluban wadiya. Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'lamu au ya'rifu li'alimina haqqa. Si katika sisi asiyemhurumia mdogo wetu na kumheshimu mkubwa wetu na kufahamu haki ya msomi wetu. Si katika sisi asiyewahurumia wadogo na kuwaheshimu wakubwa na kufahamu haki za mashekhe. Hadithi imekusanya mambo matatu. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo, wayuwaqir kabirana, na kuwaheshimu wakubwa, wayarifu lialimina haqa, na kutambua haki za wasomi wetu. Harasa alislamu ala albirri wa muraati huquqi nnasi ala ikhtilafi a'marihim wa ahwalihim. Hakika Uislamu umekuja kuchunga wema na kuchunga haki za watu sawa na maisha yao, sawa na nyadhifa zao, sawa na tofauti zao, sawa na ahali zao. Kila mmoja Mwenyezi Mungu au Uislamu umempa nafasi yake. Ndipo pale Mtume alipozungumza akasema, laisa minna, ay laisa ala tariqatina, si katika njia yetu, wa hadiyina, na katika mwongozo wetu, wa sunnatina, na katika sunna yetu, man lam yarham saghirana, asiyewaheshimu, asiyewahurumia wadogo. Mtu wa kwanza ni huruma juu ya wadogo, ndugu zangu wa Kiislamu. Na wa kwanza alianza kutuonesha huruma juu ya wadogo na watoto wadogo ni mwenyewe khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alituonyesha huruma juu ya wadogo na watoto wadogo, bali Mtume aliwapenda watoto mpaka akawabeba. Ipo siku moja, ilikuwa siku ya Ijumaa kama hii, Mtume Muhammad anahutubia waumini, wakawa wameingia Hasan na Husaini wamevalia sare. Mtume alishuka juu ya mimbari yake, akaenda akawakumbatia wajukuu zake na akawabusu katika papa za uso, kisha akawawekea Waislamu akasema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni katika mapambo ya maisha ya dunia, hakika nimeshindwa kuvumilia. Kisha akapanda juu ya mimbari yake na akaendelea hotuba yake. Bwana Mtume Muhammad alituonyesha huruma juu ya watoto wadogo, bali mpaka siku moja alionekana anawabusu watoto. Yuko sahaba mmoja anaitwa Aqra ibn Yabis, alimuona Mtume Muhammad anambusu Hasan ibn Ali. Bwana yule lilimshangaza kweli kweli, nasema ya Rasulullah, inna li asharata min alwalad, mimi nina watoto 10, ma qabiltu wahidan minhum, sijawahi hata siku moja kumbusu miongoni mwao, hata mmoja miongoni mwao. Mnadhani Bwana Mtume Muhammad alimjibu nini? Lisema, man la yarhamu la yurham, asiyehurumia hawezi akahurumiwa. Huruma juu ya watoto wadogo. Ndipo Mtume akafundisha akasema, laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo. Bali Mtume Muhammad alionekana mpaka siku moja amekuja mjukuu wake. Nyote mnafahamu ya kuwa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad ukuta ndio ulikuwa unagawa baina ya chumba chake na msikiti wake.
Siku moja amekuja na mjukuu wake msikitini, anawasalisha Waislamu. Yule mjukuu wake akabanda juu ya mgongo wake. Billahi, Bwana Mtume Muhammad alishindwa kuwainua Waislamu kutoka katika sijida, akakaa sijida ndefu kweli kweli, mpaka masahaba wakatoka nje ya sala wanaulizana, Bwana Mtume Muhammad, ni wahi umekuja mpya au vipi? Mtume Muhammad alipomaliza anasema, mtoto alikuwa mgongoni mwangu nikamwacha mpaka amalize haja yake. Huyu ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huruma juu ya watoto wadogo. Bali kwa katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu al-Muslim imekuja hadithi inaonyesha vyema kwamba ipo siku moja Bwana Mtume Muhammad aliwasalisha waumini na huku akibeba mtoto katika mikono yake, akimbeba mtoto, na ndiye wa kwanza kutufundisha akasema, laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yeyote asiyewahurumia wadogo. Wa kana Rasulullah yukhaffifu salata libukai sabiyi sam'u, bali Bwana Mtume Muhammad alikuwa akikhafifisha sala yake, akifanya sala yake kuwa nyepesi kwa kusikia vilio vya watoto kwa akina mama. Vilio vya watoto vilimfanya sala yake ipeleke kwa haraka, sala yake ikhafifishe ili watoto wapate kutulizana na wapate maziwa yanayotoka katika vifua vya mama zao. Huu ndo Bwana Mtume Muhammad alikuwa na huruma juu ya watoto wadogo. Sasa taalau mai ila ahwalina nahnu almuslimuna fi asrina hadha, njoo pamoja nami tutazame hali zetu sisi Waislamu wa zama hizi. Kaifa nuamilu maa sigharina, vipi tunaamiliana pamoja na wadogo zetu? Kaifa nuamilu maa auladina, vipi tunaamiliana pamoja na watoto zetu? Huruma juu ya watoto wadogo ipo kama alivyoagiza Bwana Mtume Muhammad. Kuna baadhi ya wanaume wengine, Mwenyezi Mungu awaongoze, wao wameona ya kuwa mtu kuwa kila wakati ni kufoka ndani ya nyumba 24 saa, hana maneno mazuri, yeye ni kukasirika kila mara, hana kucheka na watoto, hana kucheka na mke, anaona kwamba huyo ndio urijali. Baba akiwa ndani ya nyumba watoto wote wanaumwa. Ukitizama wakati baba hayupo, tazama jinsi watoto wanavyochangamka, wa kukimbia kulia na kusoto. Sauti ya baba mlangoni, kukohoa kwa baba mlangoni kuna wafanya watoto wote wanakuwa wagonjwa. Aliyekuwa anasimama atakaa chini, aliyekuwa anakaa chini atalala, na aliyekuwa analala atasinzia kabisa. Atikisa tu baba ameingia ndani ya nyumba. Hii sio tarbia na si malezi. Bwana Mtume mwenyewe ametufundisha akasema, si katika sisi asiyokuwa na huruma juu ya watoto wadogo. Baba natakikana uwe friendly pamoja na watoto, ishi na mtoto mpaka pale ambapo atakuwa haoni hofu kukuomba chochote na kukushauri chochote. Hivyo ndivyo inavyotakikana ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume akatuonyesha si katika sisi asiyewahurumia watoto wadogo, bali kuna wengine, kuna mmoja alisimulia akasema, yuko baba mfano wa hao tuliowazungumza, wa kukasirika kila mara, mkali mbele za watoto. Yeye alikuwa anachangia na watoto zake, lakini yeye kila wakati shingo lake linakaa kama feni, atulii katika chakula, katika sahani ya chakula. Yeye kwake ni mwiko, na ni haramu mtoto akiwa anakula kuinua uso wake kuweka juu. Sasa yeye anakula, tazami kwenye sahani ya chakula, kazi yake ni kuwatazama wale watoto wadogo. Akawa katika sehemu yake ya chakula kuna uchafu sehemu ile, na baba ndo anashika hivyo. Yule mtoto anaona, anataka kumwambia sasa baba, hapa kuna uchafu, kuinua tu shingo lake, basi anaambiwa kaa kimya. Mtoto akatulizana. Baada ya kumaliza kula chakula, anamuuliza, sasa wewe unataka kusema nini? Mtoto anasema, tulipokuwa tunakula kuna sehemu nimeona uchafu, kuna kidudu sehemu yako kilikuwepo. Sasa baba anakuwa mkali tena, kwa nini hukusema wakati mwanzo ukamkataza? Hizi sio tarbia na si malezi ambayo alitufundisha Bwana Mtume Muhammad. Tuwe na huruma dhidi ya watoto wadogo. Acha mtoto wa ndani ya nyumba yako. Mpaka katika sufufu tunaona msikitini imamu amekuja Ikama imekimiwa, sala imesimamishwa, imamu anapanga safa, safa yenyewe ni fupi, lakini yuko mtoto mdogo mumayiz, miaka 7 pengine au 10, amewahi mapema msikitini. Imamu naye anamweka ajazie safa, anakuja mtu huko alipotoka, tayari sala ile imefungwa, anavutwa mtoto nguo ule na anasukumwa na konzi. Kosa lake nini? Atikisa kwa sababu amesalia safa ya kwanza. Nani alikwambia kwamba ni haramu mtoto kusalia safa ya kwanza? Huku ni kukosa huruma ule aliyosema Bwana Mtume Muhammad. Anawekwa mtoto konzi ati sababu kasali safa ya kwanza. Hakuna safa ya kuwaweka watoto tu sehemu yao maalumu. Watoto wadogo wawekeni pamoja na sisi. Mtume Muhammad alisema hapa mbele nyuma ya imamu ndo wakae watu ambao watakuwa wamekwisha kuwa baleghe na watu wenye busara, akili timamu, ili sala ya imamu ikiharibika, huyu atakuwa wa kwanza kuirekebisha na kuendeleza. Lakini kama ni kulia na kushoto, ni safa ya kwanza, hakuna uharamu wa mtoto kukaa safa ya kwanza. Lakini tunawaona wanawekwa makonzi kila leo, atikasa kwa sababu wamekaa safa ya kwanza. Bali Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah katika kitabu chake aliweka mlango hasa maalumu, akasema mlango wa safa ya watoto, na akaleta dalili za kuonyesha kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akisali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad katika sala ya jeneza. Hivyo watoto wekeni, watomekeni katika safa za watu wazima, kisha pale watakapokosea waelekezeni kwa uzuri na upole, waonesheni sala iendi hivi, sala inakwenda hivi, waelekezeni kwamba hapa ni msikitini, si fasi ya kuleta fujo, kuliko kuwaweka makonzi na kuwafanyia vitimbi vya aina yoyote ile. Ikhwani, na tunapoweka safa, tunatenga safa ya watoto, hapo ndio hata ile tarbia ya sala, yale malezi ya sala, kaifiyatu sala, mtoto huyo hatajua kwa sababu tumewatenga tu nafasi zao. Tuwe na huruma ndugu zangu ni dhidi ya hao watoto, na ziko fatawa nyingi za ulama zimeashiria hilo juu ya kuwatenga watoto katika safa za watu wazima, na wakaonyesha ulama kwamba wawekeni watoto katika safa za watu wazima na waelekezeni kwa upole. Hatujasema kwamba mtoto asiadabishi labda pengine kwa kupigwa fimbo, la. Bwana Mtume Muhammad alituonyesha, kasema tuamrishe sala wakiwa na miaka 7, lakini miaka 10 tuwachape. Ikiwa kuna nafasi unaona si fimbo inatumika, si vibaya kuweka bakora kidogo, lakini huruma utumike kwa nafasi moja nafasi nyingine dhidi ya hawa watoto wadogo. Mtume akasema laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yule asiyewahurumia watoto wadogo. Kisha akasema jambo la pili, wayuwakir kabirana, na si katika sisi asiyewaheshimu wakubwa. Wakubwa ndugu zanguni wana nafasi katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, na wa kwanza alianza kutuonesha heshima dhidi ya watu wazima ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwaka wa 8 fathi Makka, Bwana Mtume alipotoka Makka kenda Madina, kuna wale waliohama naye, lakini kuna wale waliobakia Makka, labda kwa uwezo, labda kwa nguvu, hawakutoka pale Makka, akiwemo mzee mmoja anaitwa Abu Quhafa. Abu Quhafa ndo baba yake Abu Bakr ni Siddiq, yeye hakutoka Makka. Mwaka wa 8 Bwana Mtume Muhammad aliporudia Makka, habari zinatembea kwa wale wenyeji wa Makka kwamba Mtume sasa ameingia, na nyote mnajua masahaba dhidi gani walivyokuwa na mapenzi dhidi ya Bwana Mtume Muhammad. Mzee yule aliposikia kwamba Mtume amekuja na Abu Bakr alipofika Makka, jambo la kwanza alikwenda kumtazama mzee. Basi mzee aling'ang'ana, lazima mtanipeleka kwa Bwana Mtume. Tayari mgongo wake umeshapinda, tayari anatembelea mkongojo, mguu wa tatu wa ziada, na wakati huo ni kipofu haoni, lakini akang'ang'ana tu, lazima mtanipeleka kwa Mtume. Hakuna jinsi walivyofanya, lakini mzee hakuwa tayari. Wakamchukua vile vile kwa kujikongoja, mmoja akamshikilia huku na kule, wakaenda mpaka kwenye Kaaba alipokuwa alifikia Bwana Mtume Muhammad. Mtume alipoiona picha ile alihamaki Bwana Mtume Muhammad, nasema athaqaltum ala shaykhi, munamwekea mzee uzito? Kwa nini mnamtaabisha mtu mzima? Msikilize, anayezungumza huyo ni mbora wa viumbe, Na nyote mnajua manzila na makana aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini yeye Mtume pamoja na cheo chake anazungumza, anasema ala yabqi fi baiti hatta atiya ila baiti, kwa nini asibaki nyumbani kwake? Mimi Muhammad, anayezungumza ni Rasulullah, mimi Muhammad nikamfuata nyumbani kwake. Indalla ala shay'in, ikiwa inatujulisha jambo basi inatuonyesha juu ya kuwaheshimu watu wazima, kuwaheshimu watu wakubwa waliotuzidi umri na watu wa makamu. Na hili Bwana Mtume Muhammad alilifundisha kwa namna moja ama nyingine, bali yako mafundisho aliyozungumza akasema, albarakatu ala akabirikum, baraka iko pamoja na watu wazima wenu. Wale watu wazima ndio wako na baraka. Na hapa nikwambieni ndugu zangu, ni vijana, mkitaka kufaulu katika mambo yenu, washirikisheni watu wazima katika mambo yenu. Kwa nini? Kuna hikma moja. Huyu mtu mzima unayemwona hapa, ambapo sisi tupo, yeye tayari kishapavuka, ambao sisi tupo tayari kishapapita. Sasa ni moja kati ya mawili, ima yeye alipita akafeli, alienda vibaya huko kabla akafeli, atakwambia kijana, usipiti, njia haipo salama. Ima alipita akafaulu, atakwambia kijana, pita, njia iko salama. Hii ndio hikma mojawapo pekee ya kukaa pamoja na watu wazima na kuwaweka pamoja na sisi katika mambo yetu. Bali bwana, ni wangapi tunawaona waliokosa malezi, wamekosa tarbia na akhlaq, wanasimama juu ya aliyekuwa na umri sawa na baba yake, anatoa maneno mazito mazito, anatoa mitusi minono minono, tena wakati mwingine ananyanyua mpaka mkono wake na kumpiga mtu mzima yule. Kijana wa namna huyu analaana mbele yake Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuambia masahaba siku moja, inna min akbari lkabairi an yal'ana ar-rajulu walidayhi, nasema katika madhambi makubwa makubwa ni mtu kuwalaani wazazi wake wawili. Jambo hili liliwashangaza masahaba, wakamuuliza ya Rasulullah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atawalaani wazazi wake? Mtume akasema wazi wazi, akasema yasubu rajulu aba rajuli fayasubu aba, yoyote akimtukana baba wa mwenzie, mtu akimtukana baba wa mtu takuwa akamtukana baba yake. Kwa maana nyingine, mtu akimtukana baba wa mwenzie na yeye yule bwana akarudisha kwa baba yake, hapo atakuwa tayari kisha mtusi baba yake. Ikhwani, watu wazima wana nafasi katika Uislamu na tunatakikana tuwaheshimu kweli kweli. Mtume alisema si katika sisi asiyewahurumia wadogo na kuwaheshimu wakubwa. Alafu kijana huyu aliyokosa aibu na haya anampiga mtu mzima, anasahau kwamba aljazau min jinsi alamal, malipo ni kutokamana na unavyotenda. Anasahau kwamba na yeye huko ndipo aliko yuko anaelekea. Usijioni ni kijana wa miraba minne ukajiona ni sabu kabisa, umesimama umekomaa, lakini unapoelekea nguvu zitakwisha, mgongo utakunjama, ngozi itakunjama. Kama haukupigwa na wanao, basi utapigwa na watoto wa wenzako. Kwambia kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Tuwe na heshima dhidi ya watu wazima. Bwana Mtume Muhammad, imekuja katika hadithi kwamba jaa rajulani ila nabii, walikuja watu wawili kwa Bwana Mtume Muhammad, walikuwa na mambo yao wanataka kumweleza Bwana Mtume. Mtume akawakaribisha wakaketi, lakini mmoja katika wale wawili alikuwa na umri mkubwa kuliko mwingine. Yule mdogo ndiye akaanza kuchukua neno mbele ya Bwana Mtume. Angali anaanza sentensi ya kwanza, Bwana Mtume anasema kabir kabir, mkubwa mkubwa. Rawi alhadith anasema fasakat, akanyamaza yule bwana, yule mkubwa akachukua neno. Haya mafundisho yanatuonyesha nini? Heshima dhidi ya watu wakubwa. Usisemi mbele ya watu wazima, usizungumze mbele ya watu wakubwa. Umekaa mbele ya bwana mkubwa, umekaa mbele ya babu, usianze kusema mbele yao kabla wao hawajazungumza. Labda wao wakikupatisha bwana mdogo zungumza, hapo ndio uongee. Haya ndio mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, na ndivyo Akifanya Bwana Mtume hata kugawa vitu, ugawaji wake Bwana Mtume katika desturi yake alikuwa anaanzia watu wakubwa kisha anafuata watu wadogo. Katika kugawa zile zawadi anaanzia watu wazima kisha watu wadogo. Na katika desturi ya Mtume alikuwa anaanzia kuume kisha anaenda kusoto. Mpaka siku moja alikuwa na darasisa akapewa zawadi ya maziwa. Kuume kwake alikuwa amekaa mtoto mdogo, watu wazima wengine wote walikuwa wamekaa sehemu zingine. Lakini sasa anataka kuanza kugawa. Desturi yake yeye anaanzia watu wazima kabla ya watoto, vile vile anaanzia kulia kabla ya kusoto, na kulia kuna mtoto mdogo na yeye inabidi aanzie kulia, na desturi yake anaanzia watu wazima na watu wazima wapo kulia. Anafanya nini Bwana Mtume? Atadruna madha faala Rasulullah, hivi mnajua nini alichokifanya Bwana Mtume Muhammad? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisaili almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Ikhwani, ha ana أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Tazama Bwana Mtume Muhammad alisifiwa na Allah ndani ya Qur'ani, qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma harisun alaykum mu'minina raufur rahim. Bwana Mtume alifanya nini? Alimsogelea yule kijana mdogo, haki ni yake, anamnongoneza, anamwambia unaweza ukaniruhusu nikaanzia watu wazima? Huyu ndo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini kijana yule hakuwa tayari, kasema la, la wallah, haiwezekani ya Rasulullah, hii ni chance imeangukia kwangu. Mtume akamwanzia yule mtoto mdogo, kisha akawapa watu wazima. Watu wazima wana nafasi zao mbinguni. Bali Mtume aliwahi kuzungumza akasema, arani fil manami, ati nimelala usingizini nikaota ndoto. Na la shaka ndoto za manabii ni wahi. Alilala akapata ndoto Bwana Mtume. Ndoto gani? Anasema alikuwa anapiga mswaki, fajaani rajulani ahaduhuma akbaru min al-akhar, wakanijia watu wawili, mmoja ana umri mkubwa kuliko mwingine. Anasema fanawaltu siwaka al-asghara, nikawa nimechukua yule mswaki nikawa nimempa yule mwenye umri mdogo. Faqila li, anasema nikaambiwa, na la shaka aliyesema pale ni Jibril salatu wassalam. Akasikia sauti inamwambia kabir, mkubwa. Anasema fadafa'tuhu ila al-akbar minhuma, nikachukua ule mswaki nikamnyang'anya yule mdogo nikampa yule mkubwa. Zote hizi ni dalili zinaonyesha heshima dhidi ya watu wazima, heshima juu ya kile aliyekuzidi umri. Na haya mafundisho sahihi yaliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad, laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo, wayuwaqir kabirana, na kuwaheshimu wakubwa. Namaliza kipengele hichi na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliwahi kuzungumza akasema, inna min ijlali llahi ta'ala ikrama dhi shaybati almuslim, hakika miongoni mwa utukufu wa Allah ni kumheshimu mtu mzima. Dhishaiba ni mtu mwenye mvi, ni kumheshimu mtu mzima Muislamu. Mtu mzima katika utukufu wa Allah ni kuwapa heshima zao watu wazima hawa. Watu wenye mvi ni kuwapa heshima zao walizopewa na Allah tabaraka wa taala. Na hapa alizungumza mtu mzima Muislamu, lazima fayutihi haqqahu min at-ta'dhimi wal-ikrami, kuwapa haki zao katika kuwaheshimu na kuweka nidhamu mbele yao. Wazee wako aina mbili, kuna mtu mzima lakini si Muislamu, Na mtu mzima ambaye yeye ajibidishi na mambo ya kheri, lakini mtu mzima hautomwona msikitini, mtu mzima tariku sala, mtu mzima anafanya mambo ya hovyo. Haujaambiwa umtukane, haujaambiwa umkosee adabu, lakini kuna yule ni mtu mzima katika safa hatumkosi, khamsu salawatin, sala tano tuko pamoja naye, halaka mbalimbali za dini, durusu mbalimbali anakaa anafata mauidha. Huyo ndugu zangu wa Kiislamu ni dhahabu tuliyokuwa nayo, unatakikana umheshimu, kisha sogea karibu naye, hakika huyo atakupa hekima zilizokuwa nyingi. Hakika katika utukufu wa Allah ni kuheshimu mtu mzima Muislamu. Kisha akasema wahamili lqurani, na kumheshimu kila aliyebeba Qurani, lazima umpe heshima yake, na si kwa aliyebeba Qurani tu, lakini akaifanyia kazi ile Qurani, kabeba Qurani kisha matendo yake yakafanana na yale aliyobeba katika kichwa chake, huyo vile vile anatakikana heshima. Kisha akasema wasultanu lmuqsit, na kumheshimu kiongozi mwadilifu. Hawa ni katika watu wanatakikana kupewa heshima. Mtume akamalizia mtu watatu, kasema si katika sisi asiyewahurumia wadogo na kuwaheshimu wakubwa, wayarifu lialimina haqa, na kujua haki za mashekhe. Ndugu zangu wa Kiislamu, inna tawfir alulama wa taqdir, hakika kuwaheshimu mashekhe na kuwapa heshima zao ni katika sunna, ni katika sunna kwa wazima. Ya kuwa jamii ya sasa haina heshima ya mashekhe zao, na ndio maana unaona jamii inakwenda pabaya, hakuna kuwaheshimu mashekhe. Mtu yupo tayari, masikini wa Mungu, hata udhuu hajajua kushika, sala yake yenyewe bado inampa tabu, anasimama mbele ya mtu anaitwa alimu, mbele ya mtu anaitwa msomi, anategemewa huyu na jamii, jamii inamtegemea kwa ilmu yake, lakini anatoa maneno mazito, anaonyesha ukosa adabu wa hali ya juu. Wengine wananyanyua mpaka mkono kuwapiga. Ni kwa kuwa hatujui thamani ya hawa wasomi. Ikhwani, laqad kana salafu hadhihi al-umma yahtarimuna ulamaahum ihtiraman kabira. Salafuna al-umma, watu waliotutangulia walikuwa wakiwaheshimu mashekhe zao heshima iliyokuwa kubwa, wayataadabuna maahum, na walikuwa wakiwaonyesha adabu kweli kweli. Muda umekwisha, hakuna kukuchambulieni moja baada ya nyingine, uone walivyokuwa na heshima dhidi ya wasomi wao, walinyenyekea mbele zao. Wasomi ndugu zanguni ni watu muhimu sana, ni nuru katika jamii, lakini mujtamaa hauoni hivyo, na maana tunakwenda pabaya. Wakati jamii itaonekana haina heshima dhidi ya mashehe zao, jamii hiyo imekufa kabisa, ina uhai. Hawa ndio wanaitwa walezi wa dini. Kuzaa unatakikana vile vile umheshimu shekhe wako, kwa kuwa ndo mlezi wa roho yako. Na heshima hatukuwapa sisi, heshima wamepewa na Allah tabaraka wa taala. Laqad i'tabarat ash-shari'atu al-islamiyya manzilatan laysa lighayrihim min an-nas. Uislamu umezingatia heshima ya mashekhe, ukawapa daraja ambayo haijawahi kuwapa watu wa aina yote katika jamii. Mashekhe wana nafasi hawajapewa watu wengine katika nafasi waliopewa mashekhe na ulama. Wajuilat lahum maqaman rafia. Uislamu uliwaweka mashekhe na masehemu iliyokuwa kuinuka kabisa na heshima. Na fahamu Allah alisema yarfa'i llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah amewainua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliokuwa na ilmu, akawapa daraja, walaysa darajatan wahida, na sio daraja moja, bali darajat. Bali Mungu amesema daraja nyingi amewapa hao wasomi. Leo anasimama mtu anamuondolea adabu mtu anaitwa alim, jamii inamtazama, Masala ya dini tunawatazama wao, tukikwama popote katika masala ya dini yetu, wa kwanza kukimbilia ni wao. Lakini mtu anasimama mbele ya watoto zake anasema achana na ule mpuuzi. Mpuuzi nani? Shekhe wake huyo, namwita mpuuzi mbele ya mtoto. Kesho akija yule shekhe akapanda mimbarini akasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, unadhani yule mtoto atazingatia? Yule mtoto ataweka akilini? Tayari katika kichwa chake amesharakiz kutoka kwa baba yake kwamba huyu ni mpuuzi, maneno yatakayozungumzwa pale ni ya kipuuzi. Huyo huyo unamwita mpuuzi, ukiwa wewe na matatizo na mkeo, wa kwanza kukimbilia ni yeye, kumuuliza ninapeleka vipi jambo hili kisheria ya Kiislamu. Lakini tumeonekana hatuna heshima dhidi ya mashehe zetu, tumekosa adabu dhidi ya mashehe zetu, na ndio maana unaona vurugu nyingi katika jamii. Waislamu, ulama ni watu wa kuheshimiwa, na Waarabu man jahila shay'an adahu, asiyejua thamani ya kitu huwa anakifanyia uadui. Ni kwa kuwa hatujui thamani ya hawa tuliokuwa nao, ndio maana tunayafanya haya tunayoyafanya. Unafikia wewe kuinua mkono kumtandika alim, unafikia wewe kuinua domo lako kumtukana shekhe. Ni watu ambao wana nidhamu na nafasi zao. Sisi kama maamuma tunatakikana tuwaheshimu mashehe zetu kama watu wa upande wa pili wanavyofanya. Tizama watu wa upande wa pili walivyokuwa na heshima dhidi ya wale wasomi wao wa dini yao. Lakini kwa nini sisi kana kwamba malezi na tarbia, kana kwamba sisi hatuna kitabu na sunna? Vurugu zote zimekuwa kwetu sisi katika jamii ya Kiislamu. Tuwe na heshima na kujua haki za hawa mashehe zetu. Na yote mnajua Mungu alisema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza wakawa sawa wenye kusoma na wasiosoma? La, jawabu linasema waliosoma lazima watakuwa juu kuliko wasiosoma. Sasa hawa tunasema ni wasomi wetu, lazima tuwape heshima kama Mwenyezi Mungu alivyowapa heshima yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii ndio nimetaka kukufungashieni siku ya leo. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo wetu. Wayuwaqir kabirana, na kumheshimu mkubwa wetu. Wayarifu lialimina haqa, na kujua haki ya msomi wetu. Maneno haya yametoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khaira nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين.